Bongo 24 the house for exclusive interview. Naitwa Mr. Mamen bwana, ni siku nyingine ambayo ili kupiga story na my brother Niva Super Mario. Tuko hapa live tuzungumze mawili matatu bwana kuhusiana na yeye pia na mambo ambayo yanaendelea. Nikasema tuje tuzungumze naye kidogo leo. Tawaambia habari za Niva kidogo, tuendelee kuyazungumza. Hatari sana leo. Yakwaje brother?
Poa, anakuaje Mnyamwezi?
Vizuri.
Ya, nashukuru Mungu niko vizuri sana sana. Zaidi ya sana.
Na Oliver kadri siku zinavyoenda wanashangaza sana.
Nini tena mzee mwenzangu?
Sasa hivi nafikiri itakuwa katika vitu vitaka vitu vizuri kabisa, mashallah.
Ah.
Naona kidogo ung'aaji, unenepaji,
Ah, sasa si kutunzwa tu mzee. Utulivu tu. Ukipata mwanamke ambaye hakupi stress, maisha yanaenda, mipango inaenda, biashara zinaenda. Kwa hiyo stress lazima iondoke katika maisha.
gold nyingi.
Ah, si vitu vya kawaida tu hizi saa hizi afu mameni bwana. Mameni mdogo wangu si umekuaje sasa hivi? Umekuaje mameni wewe? Umetumwa nini?
Na mimi nazungumza kwa sababu naona brother Niva, yani kama tukiachana tu wiki hivi tukija tukisomana tena naona kabisa mabadiliko yale ambayo yes. Yani kila siku ulivyo unabaki hapo tu, yani upo juu tu hapo.
Ah ah. Kipindi kile oh, haya kipindi hiki nacho oh. Wewe lini umeacha kutokunisifia mimi mdogo wangu?
Sina kukubali jamani.
Ah, mimi najua unanikubali. Mimi najua unanikubali mdogo wangu. Na mimi pia nakukubali Mnyamwezi. Mimi najua unanikubali mdogo wangu na mimi nakukubali. Sasa jua kali ilikuwa tunajificha sana ndani. Mtu kujificha sana ndani. Mimi style yangu sasa hivi ni kama mwanangu Baga Mteme tu. Ma movie nini, kama sina sehemu ya kwenda basi napaki gari, maisha yanaendelea. Natulia tu, sitaki mambo mengi wala nini. Kwani ugombane na watu? Muda mwingine kujiepusha na ni nzuri kuliko ni kukaa ama huku umezurura umeenda huku umeenda huku umezurura umeenda huku umeenda huku, ile hamna.
Bana my brother Niva, leo pia mguu huu bwana mkuja kwa sababu ya ndugu yako bwana Harmonize.
Umeona naye. Kafanyaje tena?
Kuamkia leo bwana tulimuona yuko kanisani kwa Pastor Tony pale, magoti mengi kama tukakuabudu na nini, na pia akatoa neno pale, yeye shabiki mkubwa wa Mungu nini. Nikasema kuna nini tena hapa sasa hivi kinachoendelea?
Maandalizi hayo. Hayo maandalizi.
Andalizi ya nini?
Oh, kwani Kajala anasali wapi? Kajala anasali wapi?
Umo.
Au unapojua Kajala ni Mkristo au Muislamu?
Ni Mkristo.
Yeye anasali kanisa gani?
Sina uhakika sana.
Basi kama una uhakika sana basi sawa. Maandalizi hayo. Maandalizi hayo. Sio kashangaa Mnyamwezi kabadilisha dini kaoa kanisani.
Bwana Niva.
Si maamuzi bwana. Kwani kwenye mapenzi kuna kinachoshindikanika babu? Maandalizi tu hayo. Kwenda huko au basi kama sio maandalizi kaenda kuabudu. Shida iko wapi? Kwani Mungu si tunaamini Mungu ni mmoja bwana. Kwa hiyo siku hata mimi ukinikuta kanisani utashangaa Mnyamwezi. Mungu ni mmoja. Kwa kuwa Mungu ni mmoja, basi naye kaamua kwenda kuomba Mungu pande mwingine.
Kwa hiyo tusishangae tukiona Pastor Tony akawafungisha ndoa kanisani Harmonize na Kajala.
Kila kitu kinawezekana chini ya dua ndugu yangu. Sasa kuna kinachoshindikana chini ya dua? Watu wamekuwa maadui, wamekuwa maadui na bado wamekuwa marafiki. Kuna watu wengi sana wamekuwa maadui yani na bado wamekuwa marafiki. Kama mimi nakaa Tabata kule, nilikuwa na watu wa huko asilimia kubwa sana nilikuwa na uadui nao yani. Si umeelewa? Lakini leo tumekuwa marafiki. Na urafiki umerudi kwa spidi kubwa sana yani kiasi kwamba mpaka hivyo unaona sasa hivi tunaenda mikoani tu pamoja. Dili zingine hizi tunaitana na nini. Yaani kwamba bwana wewe ulitukosea, wewe ulikimbia huku ulienda kule, uko upande fulani, lelelele, mambo yakawa mengi. Kisa hivi unaona kabisa yani wala ndugu zangu ambao nilikuwa niko na mbali sasa hivi niko nao karibu. Kama hivi mabraza Steve Nyerere juzi kati tulikuwa tuko wote. Umeona bwana wanangu akina Duma, umeona bwana. Akina Mrando, kina Chuchuansi, Leki Gosi, ni watu ambao nilikuwa niko mbali nao sana, akina Jim Mafufu. Kwa ni tagi limesharudi. Kwa bwana kwa uonekana wenzio na nini mko mnabifu, kuna vitu vilikuwa viko chini haviko sawa lakini vishaisha.
Na maisha sasa hivi yanaendelea, burudani tu. Yeah, kwa kwenda kwake kule kanisani labda kaenda kupunguza maadui wengine, maana unajua tena. Kuna maadui labda alikuwa nao Wakristo kaenda kumalizana nao. You never know, au ndio hivyo maandalizi tena. Kila kitu kinakuwa kina mambo yake, kina maana yake. Dada akambadilisha, sasa hivi dogo sinamuona. Yale mambo yamepungua kidogo. Sasa hivi ni bombo cry.
Mambo ya Kajala.
Yep.
Sema kuna namna nimeanza kugundua kwamba mbona kama wananchi wanakubaliana sana na kapo ya Harmonize na Kajala kuliko kapo nyingi katika.
Ya, wampendezana Mnyamwezi. Wampendezana, wampendezana sana. Wamependezana vibaya mno yani. Yeah. Kajala mzuri bwana. Kajala mzuri. Yaani mwanamke ambaye kila mtu anatamani na wewe ndo mwanamke wa ndoto zake. Yeah, Kajala ni mzuri sana tu, sana tu. Anajitunza, ana discipline, ana heshima, hana mambo ya kuropoka ropoka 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 au kuongea ongea nini, hamna hamna.
Sasa sema nimegundua pia wasanii kidogo wanakuwaga wana ugumu fulani hivi kwenye kuoa, hususan wasanii wa music. Sijajua shida inatokea wapi, lakini wengi sana na nikifuatilia wanaona kama kwenye kuoa kidogo kuna namna inakuwaga ngumu kwao.
Yeah, lazima iwe ngumu kwa sababu unakuta mwingine anahisi kama akioa, sisi Waislamu tunaamini kwamba ukikosea kuoa tu nyota unaiharibu. Si umeelewa? Hata kwenye mahusiano ya kawaida tu unaweza ukawa na mwanamke afu mambo yako ukaona hayaendi, alafu ukaachana naye yule mwanamke ukaona mambo yako yanakunjuka, kumbe yule ndo alikuwa na yeah, anaminya minya yani, huwezi jua yani. Tunaamini sana kupitia nyota. Kwa sisi Waislamu baadhi tunaamini sana kupitia nyota. Kama nyota zijashabiana hata upata katika riziki unakuwa ni mgumu. Kwa mwingine anachunguza kwamba mimi nikiwa na fulani nyota yangu ndo nazidi kung'aa. Kwa hiyo ndo hivyo unakutana kama hivi wengine tunang'ang'aniwa ng'ang'aniwa tu. Kumbe nyota zetu tukiwa nao zinang'aa. Wala tuliokuwa nao sasa wengine tuko nao watu fulani fulani mtu wa fulani. Lakini sasa hivi tuko nao nasikia bwana yule alikuwa ni mtu wa fulani alishigi naye, alikuwa mtu wa fulani alishigi naye. Au mwingine bwana fulani amechoka, nimemwacha. Baadaye kwa yuko vizuri unashangaa kumbe ndo alikuwa tatizo lenyewe. Kwa kawaida ya.
Brother Niva, tukiachana na hiyo story pia kuna
Niva, tangia umpigie mkwala Mwijaku kuhusu kumweka karibu Malaika na kwa Harmonize, Mwijaku kaacha kabisa, ningekaa kusikiliza.
Yeah. Kwa sababu alikuwa anaenda kwenye mazoea sasa. Yeah, na mimi ndio nikamwambia Mwijaku hizo shobo si hatutaki. Umeona eh? Na kuna kipindi dogo naye akaanza kuleta mambo ya kuleta uchu uchu. Umeona bwana? Kujifanya oh nimepata tuzo tatu lakini nimefika moja mbili hazijafika. Umeona zile? Yaani ndio ile kwamba chakula kimebebwa na chakula. Kwa hiyo nikamwambia dogo acha hizo tamaa babu. Utapotea. Kwa Mwijaku nashukuru Mungu amenisikiliza. Ameona kabisa kwamba yule bwana mkubwa, unajua mimi na Mwijaku tunaheshimiana kama nilivyokuambia. Lakini sasa mazoea yalizidi, alivuka mipaka kidogo. Sisi tulivyo timu Konde hatutaki ile mambo tuvukie mipaka sana au mazoea utuletee mazoea yani tuzoee kiasi kwamba ni utake yani kama kutumudu, hiyo ngumu. Si wenyewe kwa wenyewe hatumudiani. Mimi si mudu Konde wala Mkonde animudu mimi. Si umeelewa? Yaani wenyewe kwa wenyewe tu kwanza tunahofiana, yani timu Konde wote, yani kila mtu anamhofia mwenzie kwamba hapa kwa discipline ipo. Lakini yeye sasa anakutuletea mambo yake, ndio maana nikampa onyo, Mwijaku ameelewa onyo nilompa na katulia, na sasa hivi ameacha kabisa. Ni wewe unasikia tena Mwijaku akiongea ongea tena mambo ya yule dada na Makonde. Yaani hamna kabisa, yani kwamba anajua kabisa neno akiongea Niva ina maana kwamba nyuma kuna cabinet kubwa ipo. Yaani kwamba hiyo ndio imetoa onyo. Sio, umeelewa? Ya, kwa hiyo basi tumemwambia bwana bro acha, na tunashukuru Mungu ameacha. Anaelekezeka ule uzuri wake. Umeelewa? Anaelekezeka na anashaurika na anasikiliza kwamba wenyewe hawataki, basi niachane ile jambo nifanye mishe zangu. Nashukuru Mungu kaachana ile jambo, amefanya mishe zake, maisha yanaendelea. Yeah.
Bana, ukiachana na story hiyo pia kuna story ya ndugu yako Hemedi PhD.
Kafanyaje tena Papi?
Alifanya mahojiano bwana Papi akaanza
Papi kafanyaje tena Fernando? Fernando amefanyaje tena ndugu yangu?
sasa
Kama kazingua mimi siwezi kumsema Fernando, mwanangu, jembe langu, ududu.
sidhani kama amezingua sana, lakini alitoa maoni, aliulizwa kuhusiana na wasanii na wakubali pia, na akaulizwa kuhusiana na Lulu Diva, msanii wa Bongo Movie na mziki pia, kuhusiana na uimbaji wake, akasema Lulu Diva hamna kitu, Lulu Diva hajui kuimba. Nafikiri kuna kaushahidi hapa.
Roger, are you serious? Are you Serious? Simchukii. Unamchukia wewe. Kwa nini mchukie?
Mimi si msemaji sana wa Papi wala sio msemaji sana wa Lulu, huo ni mtazamo wake, kwa sababu Papi anaigiza na anaimba pia. Lulu anaigiza na anaimba. Lulu ni shemeji yangu, shemeji ya Ufi, alikuwa ni mke wa Baga Mteme, Konki Master, Maniga Igo, au sio bwana, Nduli Nguli kamshughuli. Wanavyotaka na yeye anataka, wasivyotaka yeye anataka hivyo hivyo. Kizee cha vidunda, majina yote yake yani Nyayo Empire. Kwa Lulu Diva mimi namheshimu. Namheshimu na tunaheshimiana sana, kwamba maisha ambayo tuliishi kipindi anaishi na Baga Mteme miaka 7 amekaa wale pika pakua. Kwa Hemedi namheshimu, ni mtu ambaye rafiki yangu, jembe langu, ninja langu kwenye maisha yetu ya sanaa. Almost miaka karibia 19 sasa hivi yani inaenda hivi. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba mimi ninachotaka kujua, Papi, Fernando, Pupunyo, Nyoshinyo, sijui kazini wake Yesu ameona nini kwa Lulu Diva, yani mpaka kafikia hatua hiyo. Lakini ninachoamini hao skuta wao wanatuzingua tu. Aiza wana nyimbo wameshafanya, wanataka waiachie kwa wameona ile wasemane semane, ama kuna kitu gani? Kwa sababu hizi asilimia kubwa ngoga ni kiki za upande wa Lulu Diva. Na wakumbusha watazamaji, kama ndo inakuwa kiki za upande wa Lulu Diva. Lulu Diva kipindi anafanya nyimbo na Nandy, kuna voice zikitembeaga kwamba anasemaga Nandy anamloga sijui nini nini, yani watu wakaamini, unajua zile kwamba Nandy anamlogaje Lulu Diva au Lulu Diva anamlogaje Nandy, sio voice kwa mganga, sio nataka kumloga, si nini nini. Hii contention imetengenezwa, ila asilimia kubwa watu wako wameshaamini kama kweli pale kuna mambo ya kiuchawi ya kiushirikina. Mwisho wa siku nyimbo ikatoka. Kwa hiyo mimi na hili pia naamini kwamba sitaki kuharibu michezo yao wanaocheza hiyo, kwamba labda Hemedi na Lulu Diva washafanya ngoma. Kwa hiyo hii sasa kama wanataka kuanza kukiamsha. Yeah, mimi naamini hivyo. Kwa 100% mimi naamini hivyo.
Tukachana huko pia brother Niva, kuna namna sasa inabidi hii swala hili bwana limeanza kuwa linatusikitisha sasa kwa sababu okay.
Swala lipi hilo? Umeona Maniga Igo huyo? Maniga Igo huyo hapo, Baga Mteme, oya oshi oshi mwarume Baga Mteme.
Mteme Igo,
Baga Mteme Igo bawa nene kamshughuli.
tuko live kupitia Bongo 24 hapa kaka.
Kakimbia.
Ashakimbia.
Umenielewa eh? Mwanangu Adamu, huyu ndo pacha yangu huyu. Haipiti saa, haipiti dakika, haipiti sekunde, lazima tuwasiliane. Yeah. Jambo gani hilo ndugu yangu?
Sawa bana, kwenye industry sasa hili swala limekuwa linatusikitisha sasa hivi. Imefika hatua bana tumegundua kama kazi mbona Watanzania tunafanya sana, lakini sijui shida nini. Nazungumza hili kutokana na industry ya music inapambana sana kutoa ma hit song, kuimba Kiingereza, ngoma na sisi tunaziona zinaenda, lakini sasa huko kwenye Grammy sasa tumeona sasa wanatutenga sasa East Africa, hususan Tanzania pia, kwa sababu tushatoa nikihesabu hit song ambazo Tanzania zimetoka na zimefanya vizuri Mbefele. Kuna Mapopo, Mavokali, Tikisa Sana, I'm Single Again, Harmonize ilinyosha sana, sijui Hennessy ya kina Louis ilinyosha sana, Tetema, Rayvanny Diamond ilinyosha sana. Kuna hili Komasava nalo limefanya mabalaa sana pia, umeona ma challenge mengi huko duniani, lakini ikaingia kwenye, ikapelekwa kule kwenye Grammy. Cha ajabu tunashangaa tena eti hata kwenye nominees, hata kwenye kushindana pia ngoma imetolewa rafiki yangu.
Oya, Rukeru kamo. Haina noma, dakika 0 tunatimba hapo mwanangu wa damu. Haya poa, dakika 0 tu. Mwanangu Golipe huyu.
Nataka kumteka nani ngana simu za Baga mara Lukei.
Amna, Lukei Baga.
Yaani simu za
Mimi wadogo zangu hao ndo sisi ndo watoto mantilie babu. Ukisikia watoto mantilie ni sio Baga peke yake, ni watoto mantilie ni kuna Baga, kuna Golipe ambaye ni Lukei. Umeona bwana, kuna Alabama ambaye ndo mimi hapa Niva aka Mr Kipenyo. Umeona bwana, aka mzee wa kuachana. Kwa hiyo Nyayo ndo sisi hapo. Kwa tumepita sha Unajua hapo kuna Maniga Igo, Golipe ama Alabama. Kwa hiyo ukisikia Igo ni Baga, Golipe ni Rukei Rukamo, Alabama ni Niva. Si umenielewa eh? Kwa hiyo tuna michongo yetu mingine tu fulani. Sasa unajua hata lazima kaka mkubwa wamsumbue sumbue, bro uko wapi uko wapi, afu kiangalia mimi si kipindi nakuja kufanya interview wao walikuwa hawajui kama nitakuwa na interview na nyinyi. Umeona bwana, nakuja katika jibu lako sasa na ni swali lako sasa.
Mkomasava imekuwaje?
Yani kwamba zile tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana duniani tunajua. Na wanaofanya mziki na kupeleka nao tuzo kule, yani kwenda kuwania, kuwa nominee ni wengi sana, sio tu sisi huku wa Tanzania, Afrika nzima hiyo wasanii wao wanaofanya vizuri wamepeleka. Kupata au kutokupata, hiyo tunasema tu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi tushaingia katika nominee. Sisi
Hata kwenye nominia hatujaingia yani imepelekwa tu, wamekagua kazi, wamepitishwa wasanii wa Nigeria. Yani hata ngoma kwenye kushiriki tu pale hatujaruka.
Sawa, kwa sababu Komasava imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Sasa na tuzo za Grammy za mwaka gani? Sasa nyimbo kikawaida tuzo ilivyo,
Za Grammy sio kama TMA kama labda msimu uliopita. Za Grammy zimeanzishwa sasa hivi, kazi yako ambayo inafanya kazi vizuri sasa hivi ndio tunaitaka hiyo.
hakunaga hivyo. Yaani
Kwa sababu unajua nazungumza hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu hata kina mfano kina Kendrick Lamar wamechukua kama tuzo katika msimu ambao ndio wameachia hapo hapo maalbum yao.
sawa, Grammy imeanza kuaniwa mwaka mwezi wa ngapi na Komasava imetoka mwezi wa ngapi? Mimi nahisi Komasava tusionee kwa sababu imekosa hapo. Komasava inaweza kwa mwakani na bado ikapata kwa sababu ndio nyimbo pekee ambayo ilifanya vizuri. Kuna ile nyimbo sio haya na nani na ile hivi. Dunia nzima watu walicheza ile Shalabam. Imechukua tuzo ya Grammy.
Bado.
Kwa nini bado?
Hawajapita wasauzi vile vile.
Katika vitu vifanya vikubwa duniani wonder kwamba watu walivicheza na kuvicheza kabisa ni Komasava na ile Shalabam.
Sote mwaka huu.
Zote ni mwaka huu. Kwa mimi naamini kupitia kwa mwakani wakizipeleka hizi nyimbo za mwaka huu inaweza zikachukua kulingana na mwaka huu zimefanya vizuri. Takwimu lazima iangalie mwaka mzima nyimbo yako ilifanya isumbua vipi na dunia ilipokeaje nyimbo yako. Umeona bwana? Mimi ningesema kama angepeleka tuzo ile jamaa aliyotengeneza kile kibiti cha nyimbo kipindi kile cha corona ungemnyima yule, kweli ingekuwa ni tatizo kwa sababu ndio kipindi cha corona kile kinyimbo cha talile te te telele telele telile lile, unakumbuka kile kinyimbo kile? Kile nacho yule producer angesema napeleka mimi hii duniani imeenda, ile nyimbo dunia nzima ilipigwa kile kibiti tupu tu kile. Si umeelewa? Na hadi maklabu watu kwa tunacheza, unajua yes kimenuka. Mbona hajachukua Grammy na yule producer pia? Sababu ile nyimbo imetengenezwa na producer. Si ndio?
Kwa hiyo unataka kusemaje pale?
Kwa hiyo tusikate tamaa. Bado safari tunayo. Bado wasanii wetu wana nafasi ya kutengeneza mahit song. Monde asichoke, Amu asichoke, Kiba asichoke. Na hao wasanii wengine wa Afrika kwa asichoke, kwa sababu hata nyimbo ya Burna Boy aliyochukua tuzo ya Grammy na nyimbo ya Wizkid iliyochukua tuzo ya Grammy haikuwa ni nyimbo ambayo wametoa muda huo huo na ikawania tuzo muda huo huo. Huo ni ukweli. Ukifuatilia nyimbo ya Burna Boy iliyochukua tuzo ya Grammy ni nyimbo ambayo ilitoka muda. Nyimbo ya Wizkid iliyochukua tuzo ya Grammy ni nyimbo ambayo ilitoka muda. Kwa hiyo hata hawa wasanii wetu wana nafasi bado pia, kama Monde hivi ana nafasi pia ya kuipeleka nyimbo yake Komasava mwakani tuzo za Grammy zikiandaliwa, na unaweza kushangaa akatoka mshindi. Sababu tayari wapo katika kuchukua kwa takwimu. Tuwezi kufanya eti biashara leo leo umeanza afu leo leo uingie katika kinyang'anyiro cha mfanyabiashara bora.
Sasa ukizungumza hivyo mbona kina Wizkid wamepeleka magoma yao haya hivi hivi karibuni?
Haya, kachukua Wizkid Grammy.
Ndo nominees, yani sasa hivi tuzo hazijatoka bado, lakini hata kwenye nominees bado yani
Basi tutaona tu. Tusikate tamaa. Kikubwa zaidi tusikate tamaa. Never give up. You got my point? Never give up.
hatuonewi.
Ya hata kidogo. Sisi tutapata tu, kama ni haki yetu kupata tutapata tu. Sababu mahit song yanatoka mengi, hata kwa kwenye nominee wasanii ni wengi Grammy. Yaani wasanii ni wengi, unazungumzia wasanii karibia 300 na ngapi. Kila mtu anataka Grammy hiyo hiyo. Si umeelewa eh? Yeah, tofauti na hapa wasanii 20 si 30. Kule ni watu 300 na waonee huruma majaji Mnyamwezi. Hivyo yani. Kwa mimi nadhani nishakujibu vizuri. Sasa mimi niko busy na hawa vijana na hapa tuna mipango kupanga kwenda Tanga, tunataka twende na Mvawa mkoani Songwe. Kwa tuna michakato yetu kidogo hapa tuna iweka sawa. Kwa kuna watu kidogo nataka tukutane nao tuongee nao. Sasa hivi vikao vimekuwa vingi vya umuhimu sana kukutana sehemu za maana maana kuliko ni kukutana sehemu za bar. So mdogo wangu mamen hizi hapo, shout out, nafunga leo kipindi bwana, mpaka siku nyingine. Osos Noise mamen, au sio bwana? Yezo.